Kwa hiyo mwanadamu hufikia kiwango cha jeuri, ikawa anajiamini sana, kama anajihisi kuwa hakuna anayemuweza hata mmoja. Yakulu, tena huwa anasema ahlaktu mala lubada, nimetumia mali nyingi sana kumdhibiti huyu jamaa na dini yake. Wananukuliwa walioyasema hayo wamedhibiti harakati za Muhammad kwa kutumia mali zao nyingi sana. Yakulu, ati mtu anasema ahlaktu mala lubada, nimeangamiza mali nyingi, mali yangu nyingi imeteketea kwa ajili ya kumdhibiti Muhammad na dini yake. Ayahsabu an lam yarahu ahad, kwani tena shote yajisifu? Jitihada kwa kiasi chake keshafanya, kama ni kudhibiti dini keshadhibiti alipoweza kudhibiti, halafu tena anajisifia mbele za watu alichokifanya, nimefanya hichi na hichi na hichi kumdhibiti huyu jamaa. Ayahsabu an lam yarahu ahadun, kwani anadhania haonekanwi tena shote yajisifu? Kufanya ndiyo keshafanya na kila kitu kiko kwenye rekodi, tena shote yajisifu na kujisifu pia. Basi yakulu ahlaktu mala lubada ayahsabu an lam yarahu ahad, anadhani haonekanwi. Anaonekanwa aliyokwisha kuyafanya, anayoendelea kuyafanya, atakayopanga kuyafanya baadaye, yote yamehifadhiwa, yamedhibitiwa, atayakuta mwenyewe matokeo yake. Tena asizidishe na jeuri ya kujisifia kwa mabaya aliyoyafanya akayatangaza kwa watu kwa kujifaharisha zaidi. Lakini huyu ni mwanadamu kama walivyo wanadamu wengine, hakuwepo, kaumbwa mpaka leo ndo yupo, hana aliwezalo ta moja mpaka awezeshwe. Akinyimwa hewa tu huyu anakufa. Hewa kaekewa bure, haulizi hata hii hewa anayovuta ya nani. Yeye anajisikia ana afya nzuri tu, anapumua sawa sawa. Akipewa yeye tatizo dogo la kiungo chake tu halifanyi kazi eneo moja la mwili, hana ujanja, atatafuta daktari kwa gharama yoyote. Mungu kampa afya, hakumuumiza, hakumjeruhi, hakumpokonya kiungo, jicho, masikio vinafanya kazi sawa sawa. Tena bado pamoja na hayo na jeuri kubwa anatoa, anafikiria kama haonekanwi. Kwa nini mwanadamu afikie kiwango cha jeuri kiasi hichi? Alam naj'al lahu ainaini. Juzi tulisoma aya hapa jana kwamba Allah akakuwekeni hapa kwa ajili ya kukufanyeni mtihani, na nyenzo za kufanyia mtihani kawapa, munao uwezo wa kusikia mnayoambiwa na mkayafikiri mkapata maamuzi mazuri, na mnao uwezo wa kuona alama za kimaumbile mkatia fikirani yale mliyoyaona mkapata kujua nini kilichotendeka kwa faida yenu, na pia nyoyo za kuzingatia na kutoa maamuzi mmepewa, ndo nyenzo za kufanyia mtihani. Inakuwaje vyote hivi mtu anavyo, kaandaliwa vyema, ana akili timamu, halafu afanye vibaya? Hajionei huruma hata yeye mwenyewe? Alam naj'al lahu ainaini, kwani mwanadamu hatukumuandaa vizuri tukampa macho mawili? Alama zote hizi za kuonekanwa yeye haoni hata moja. Walisanan, tumempa na ulimi, anaweza kuongea, anapochachiwa hajui, haulizi basi, si mdomo anao. Alam naj'al lahu ainaini, kwani hatukumjalia mwanadamu kumwandalia macho mawili, si anaona? Naam, anaona, lakini mwingine anaona vyote alafu inakuwa vivuli, havimnufaishi. Walisanan wa shafataini, tumemwandaa anao ulimi na midomo miwili, anaweza kuongea, haulizi basi kama mambo kidogo yanamtatiza haelewi, si aulize wenye kujua. Lakini vyote